Kunao jambo USWAHILINI, kunao jambo. Jana niliwasanua kuhusiana na ule mchongo wa yule mdada mmoja na yule mdada mmoja na jamaa yake.
Eh. Aha. Mm.
Sasa bwana, USWAHILINI leo mbanga ilotokea,
Mhm. Eh.
kuna jamaa mmoja bwana alikuwa anaishi na mpenzi wake, lakini unajua
Mm.
Kigetogeto au
kigetogeto ile.
Yeah.
noma sana.
Mhm.
Sasa huku na huku bwana, tokea ikabidi watu wameamua waishi pamoja, maisha yaendelee, na mchongo mzima ni kwamba akaona mimi bwana, sisi tushapata mtoto, bwana, sisi inabidi tuishi kwa password.
Eh. Mhm.
Pata mtoto, maisha naenda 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 vizuri tu.
Mm.
Hapa ndo nataka sasa embo uje unitabue kwamba pindi ninapokuambia kwamba nyinyi ndo mnakuwa tatizo katika mahusiano au ndoa, utanielewa hapa mwishoni.
Mm.
Mm.
Sasa jamaa ameishi vizuri, miaka imeenda, mtoto amekuwa ana umri wa miaka 3 hivi.
Mhm.
Kutokea ugomvi.
Mm.
Tokea ule ugomvi,
Mhm.
kila mtu wakatengana. Yule Dula unanipata hapo vizuri eh?
Mm.
Napata.
Wakatengana.
Wakatengana.
Mhm.
Dula nadhani hapo atakuwa ananielewa vizuri. Wakatengana. Sasa jamaa kaona mimi nimehangaika, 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 sijapata mtu mwingine sahihi wa kuishi naye.
Mm. Mhm.
Huyu huyu mimi ndo namtaka.
Mm.
Chizi akasema mimi naenda kutoa mahari.
Mhm.
Akaenda akatoa mahari. Alipotoa ile mahari bwana Dula,
Mm.
fresh wakawa naishi, lakini sasa kaambiwa bwana, kama vipi kwa kipindi hichi mimi bado najitafuta, mahari nimetoa, lakini ili tuje tuifunge ndoa hii, hebu tutulie kidogo.
Mm.
Jamaa akaenda kujitafuta, kama kajipata pata fulani.
Mhm.
Sasa anakuja nyumbani, wife hayupo.
Mhm.
I mean wife mtarajiwa.
Mm.
Basi bwana akamtafuta kwenye simu, kila akipiga simu kablokiwa.
Mm.
Kuna siku moja ibidi uliniambia haina haja kumblock mtu fulani, unajua?
Mm.
Mhm.
Ah, kabisa.
Kwa nikawa nimeconnect vitu fulani, ibidi kwa nini alizungumza vile na hii, kwa nini kisanga mimi naipokea hii? Kumbe bwana yule wife mtarajiwa, yeah, yule wife, asante mamangu, yule wife yule ali block mchizi.
Mhm.
Kila mchizi akimtafuta hamna.
Mm.
Jamaa akaona vipi akienda kwao anamkuta, mbona sasa mimi nakupigia simu alafu mwisho wa siku haupokei, haupatikani, mara inatumika mara haieleweki.
Mm. Haupokei? Haupatikani. Mhm.
Kama so kweli.
Mm.
Akatulia, akawashirikisha wazazi wa pande zote mbili, shirikisha vizuri tu, akamwambia wewe, akipiga simu anapatikana, vipi safi, sasa bana mtoto kidogo, unajua mtoto anaumwa, jamaa anazingatia, jamaa anazingatia, anazingatia.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mwisho siku bana, mwisho siku jamaa akaona, mbona mtoto akiwa anaumwa mimi ndo huwa na nikimtafuta huyu mtu anapatikana, nini shida?
Mm. Mm. Mhm.
Kwa ikawa yule binti anatengeneza mazingira, mtoto akiumwa ndo anapatikana, mtoto akiwa sawa anamblock jamaa.
Mm. Okay. Anamblock, aha. Mm.
Basi imeenda bana, imeenda imeenda. Sasa kawa na zile misunderstanding kwamba inakuwaje, mimi mbona nikikutafuta sijui nini nini na vitu kama hivyo.
Mm.
Basi bwana jamaa akaona sasa, hebu ngoja nitulie kwanza.
Mm. Mhm.
Akatulia.
Mm.
Baadaye
Mm.
yule binti akamtafuta, bwana mtoto anaumwa.
Mm.
Akawa haelewi
Hawa ndugu walishaenda hata kutambulishana nyumbani labda.
kila kitu, imebaki ndoa.
Ni ndoa tu. Mhm.
Basi jamaa akaona uongo, akatulia.
Mm.
Siku nyingine tena mtoto anaumwa, yeye akimtafuta hapatikani, tumia namba nyingine inaita.
Mm. Mhm.
Jamaa akaona simtanie huyu, anakuwa anani block huyu.
Mhm.
Sasa siku akaachia, akapiga, sijui ni bahati mbaya, si unajua siku ya kufa nyani wanasemaga
Yeah. Miti yote inateleza.
miti yote inateleza.
Mhm.
Basi bwana,
Mm.
huwezi amini,
Mm.
jamaa siku akampigia simu usiku yule wife wake mtarajiwa ambaye ashamtolea hadi mahari
Mm.
bana, akamwambia naomba usinisumbue,
Mm.
unanipigia simu usiku, niko mimi na mume wangu.
Mhm. Na mume wangu.
Niko mimi na mume wangu nanipigia simu usiku, unachotaka ni nini?
Eh.
Jamaa alichoka.
Ilikuwa ni usiku wa manane.
Usiku wa unajua mtu ulomzoea unapigia simu tu muda wote. Usiku. Sio wengine mchana.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Ngine usiku. Ngine mchana.
Ndio maana nikataka kuuliza kwanza ni usiku ama ni usiku wa manane?
Usiku.
Itakuwa ni usiku wa manane.
Usiku wa manane.
Wengine wanapiga simu usiku.
Eh, alafu kuna raha yake by the way ukiwa unawasiliana na mpenzi wako usiku usiku
Usiku wa manane.
Of course usiku ndo muda wa kutetea ndoa.
hiyo.
Na unaitetea ndoa.
Mm-mm. Wazoefu sasa.
Usiulize.
Eh, tunaelewa, tunaelewa eh.
Tunaelewa.
Nyie vijana si mna matatizo?
Kibongo tunaelewa.
Nyie si mna matatizo vijana?
Ya nini? Kwani hapo si tumemtaja mtu hapa?
Nyie mna matatizo vijana, mna shida?
Hatujamtaja mtu.
Jamani.
Nyie shida nyie vijana.
Sisi hatujataja mtu bro.
Sasa tujataja mtu.
Mm.
Usiku ndo muda wa kutetea ndoa. Basi bana, kwa jamaa akawa anajiuliza kumbe ndo maana nilikuwa nablokiwa.
Mm.
Kwa jamaa alichokifanya yeye akaenda kulisema lile jambo kwenye familia zote, bwana mimi kweli nilitoa mahari kila kitu.
Mm. Mm.
Na itikadi ilivyo kimila, ukishatoa mahari yule ni wife wako Bado tu vithibitisho ni katika dini.
Mhm. Mm. Eh, uthibitisho na hiyo ndio muhimu zaidi sasa.
Basi jamaa kaenda kule, bwana mimi naona bwana nilishatoa mahari lakini mwisho wa siku imekuwa hivi.
Mm.
Mimi naona bwana mwisho wa siku kila mtu achukue time zake. Na kweli kilichotokea jamaa akaamua kuachana na yule mtu.
Mhm.
Lakini sasa empo ndo tunarudi pale pale.
Mm.
Hivi unahisi hapo chanzo ni nani?
Chanzo si mwanamke,
Sasa ndo pale ambapo napozungumzaga na nyinyi kila siku.
lakini hatuelewi.
Lakini hamuelewi. Mimi huwa unajua kila mtu ana unakumbuka wakati tunasoma kulikuwa na ile mnasema essay.
Mm. Mm. Eh, ese. Kwa Kiswahili wanasema ni nini ile?
Unaweza ni nanili insha.
Eh, insha, ha?
Insha?
Ya insha, insha.
Insha. Yaani kila swali ni moja.
Mm.
Point ni sawa, lakini maelezo tofauti.
Mhm. Mhm.
Yaani naweza nikawa naelekeza kabisa maelekezo yako, zile pointi zako, maelezo naelezea bwana ni yale yale na mimi, lakini jinsi wewe ulivyoelezea na mimi tofauti.
Mm. Tofauti.
Kwa hiyo uelewa sometimes inakuwa ni tatizo kidogo.
Mm.
Utafanyaje tena? Utazoea tu sababu ndo hivyo, lakini mwisho wa siku inabidi utambue kwamba haya mambo hayaendi tu, lazima watu waelewe kwamba ukitaka uishi na mwenzako vizuri, ndio nilishasema hapa, lazima kwanza umtambue nini anachopenda, nini anachotaka.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo
Sasa si ndo tunakuja kuelewa ile time ya nini. Unajua kuna watu wengine wanachelewa. Kashamuona mwanamke siku ya kwanza, siku ya pili, kamtamani, kashataka kabisa kuingia kwenye mahusiano without kujua ana tabia gani, ni mtu aina gani. Baadaye inakuja kuwa madhara makubwa sana. Lakini inakuwa muda ushaenda. Lazima ningejua inakujaga baada.
Ningejua inakuja baada ya bwana. Mimi nimemaliza Uswahilini mimi nimemaliza, lakini tujifunze pia, tusiende ende tu.
Mm. Kupitia Swahili na kuna kitu pia cha kujifunza.
Kuna kitu cha kujifunza, sio tunaburudisha tunachekesha, hapana.
Mm.
Lazima watu wajifunze vitu fulani. Mimi nimemaliza, kwako mpo.
Kwa yule mwanamke mpaka leo
Yuko na yule jamaa mwingine, na jamaa yeye ameamua kuwa mtu mwingine na anaishi naye vizuri tu.
sasa unaona muda wote wange ila unajua kuna time tu katika maisha safari ili ikamilike, mimi nakwambiaga lazima uwe na story. Unajua, yani huwezi ukaluka ngapi mbili ama moja ama sifuri ukaenda kwenye 10 direct, unajua eh?
Lazima moja ya mbili kabisa, kabisa.
Kwa kila kitu ni kina hatua, kila kitu yani ni lazima upitie tu, yani ili uje uambie watu, utaambia nini watu?
Kabisa. Hivyo bana, mimi nimemaliza Uswahilini.
Kupitia Uswahilini eh?
Yes.
Kuna mbagambaga labda umeisikia story lakini
Labda Dula.
Yes, mi story nimeisikia mshikaji wangu na OG the baddest.
mm.